Kwa sisi kazi yetu kubwa katika shirika, kusema la kweli, ni kujitahidi kuweka mawazo na maslahi ya nchi za Afrika na Asia katika muhimili wa Umoja wa Mataifa. Na kwa sababu chombo cha Umoja wa Mataifa ni muhimu sana katika utekelezaji wa sheria za kimataifa. Na kama alivyosema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa pili Bwana Dag Hammarskjöld, alisema kwamba Umoja wa Mataifa haukuundwa kuwapeleka watu mbinguni, ila uliumbwa ili watu wasende motoni. Na tunakumbuka pia katibu mkuu wa saba wa shirika la Umoja wa Mataifa Kofi Annan, naye alisema shirika la Umoja wa Mataifa na sheria zake sio takatifu na sio kamilifu, ila hatuna mbadala. Kwa hiyo nafarijika sana kuona kwamba zaidi ya yote nchi changa na nchi za Afrika ambazo na Asia bado zina nafasi ya kuweza kusema maneno hata kama hayatasikilizwa na wakubwa. Lakini kwa sababu upande wa namba sisi tupo wengi, sasa Umoja wa Mataifa nchi za Afrika na Asia ni zaidi ya theluthi mbili. Kwa hiyo zina nafasi kubwa sana. Sauti ni kubwa kuliko sauti iliyokuwepo mwaka 45 wakati Umoja wa Mataifa unaanzishwa na sheria nyingi za Umoja wa Mataifa zinaelekea. Kwa kusema hilo, mimi nishukuru sana kwa ushauri ambao tumeweza kupata leo asubuhi, ambao kusema la kweli unaendana kabisa na misingi ambayo tunaijadili leo katika maslahi mapana ya Afrika na Asia. Na zaidi ya yote, swala la vikwazo ni swala tata na gumu sana. Ni kweli kwamba katika sheria za kimataifa vikwazo hivi havina nafasi, lakini hao watu wenye nafasi kubwa wamekuwa wakitumia hivyo vikwazo kama sera zao za mambo ya nchi za nje, hasa kutaka kuleta mabadiliko hata katika baadhi ya nchi.
刚刚这个马古富利总统阁下这个表达了他继续加强。
We highly appreciate the statement of President Magufuli during the meeting, his willingness to further deepen the practical cooperation between the two countries in various fields and to support the dialogue and exchange between the two governing parties.
大家知道这个马古富，我们也相信呢，在马古富利总统的这个
And we hope and believe that under the leadership of President Magufuli and under the joint efforts of the heads of state of our two countries, we are going to have more fruitful outcomes in the exchange and cooperation between the two countries.
We very much appreciate His Excellency President to meet with us among his very busy schedule. And we also wish to express our appreciation to Tanzania for the long time cooperation and support to our organization. And during the meeting, President give us a very important guidance as a legal consultative organization in the Asian and African country. I think we are obliged to do as much as we can as international lawyer to safeguard the interests of the benefits and of the Asian and African country.
Jukwaa hili la nchi 49 za AALCO, napo jana tumezungumza kwa nusu siku na tukakubaliana kwa kauli moja. Kwanza, kisheria vikwazo si halali katika sheria ya kimataifa. Nchi moja kuamua peke yake, hata nchi mbili hata tatu peke zao kuwekea vikwazo nchi nyingine, kisheria ya kimataifa sio halali. Uhalali ni pale tu ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa sababu mahususi na kwa kauli moja wanaweza kuiwekea nchi vikwazo, lakini sio nchi moja tu kuiwekea kikwazo. Na kwa suala la ulinzi wa usalama wa dunia, sio kwa sababu binafsi au kwa sababu ya taifa moja kuionea taifa jingine. Sisi Afrika na Asia ni wadogo kimataifa. Sisi kama umoja tutamke, tuseme juu ya ukosekanaji wa halali wa vikwazo katika jumuiya ya kimataifa. Hata kama hatutasikilizwa, tusiachie nchi moja izungumze, lakini tutumie jukwaa la AALCO kwa umoja wetu wa nchi 49. Tulikuwa 48, lakini katika kikao hii tuko 49 kwa sababu Philippines nayo imejiunga. Sauti yetu tukisema kwa pamoja itakuwa na nguvu zaidi, na tuendelee kusema kwa kipindi chote hiki ili vikwazo dhidi ya Zimbabwe viondolewe haraka iwezekanavyo.